Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Shughuli za kisiasa barani Afrika zinatajwa kuathirika pakubwa kutokana na janga la virusi vya korona, huku mito ikitolewa kwa viongozi wa kisiasa kubuni mbinu mbadala zitakazohakikisha haki ya raia ya kupiga kura inalindwa. Mwandishi wetu mjini Dar es Salaam, Hawa Bihoga, ana taarifa zaidi.
Takribani mataifa 13 barani Afrika yanataraji kufanya uchaguzi katika mwaka huu 2020. Miongoni mwa mataifa hayo ni pamoja na Ghana, Burundi, visiwa vya Shelisheli, Togo, Guinea pamoja na Tanzania. Baadhi ya mataifa hayo ikiwemo Tanzania tayari yamepiga marufuku mikusanyiko ya aina yoyote ikiwemo ile ya kisiasa kutokana na kushuhudiwa kwa visa vya wagonjwa wa korona, hivyo kudhibiti mikusanyiko ili kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Kwa mujibu wa ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania NEC, mwezi Oktoba, katika Jumapili ya mwisho wa mwezi ndiyo taifa litafanya uchaguzi, lakini awali shughuli zimekuwa zikifanyika kwa Tume ya Uchaguzi NEC na vyama vya siasa viliendelea na ratiba zake ambazo kwa kiwango kikubwa zinahusisha mjumuiko wa makundi ya watu. Kwa hatua hii, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kuna haja mamlaka husika kuwa na mifumo ambayo majanga yanapotokea kama mlipuko wa virusi hivyo vya COVID-19 visiathiri haki ya kikatiba ya raia kupiga kura, kwani kura zinaweza kupigwa kwa njia ya mtandao ama posta kama mataifa yaliyoendelea ambavyo wamekuwa wakifanya. Saidi Msonga, mchambuzi wa siasa za kimataifa, anasema
Watu wanaweza wakafanya siasa labda mikutano kupitia mitandao ya internet, jambo ambalo wenzetu baadhi ya mataifa yaliyoendelea wameanza kuwa wanafanya hivyo kutokana na maendeleo ya teknolojia walionayo. Wagombea wamekuwa wakihutubia wafuasi wao kupitia njia za kielektroniki.
hoja hii inapingwa vikali na vyama vya siasa nchini Tanzania, hasa vya upinzani, kwa madai kuwa mifumo ya kisiasa iliyopo barani Afrika bado haijafuzu kuingia katika upigaji kura kwa njia ya mtandao, angali mfumo wa kura za ana kwa ana bado una changamoto nyingi ikiwemo udanganyifu. Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, anasema
Tume ambayo unaisimamia mwenyewe katika kituo cha kupiga kura na wanaiba matokeo na kuhujumu uchaguzi, utawezaje kuiamini kama itasimamia kwa njia za kielektroniki? Kwa sisi tuna imani kwamba dunia ikichukua hatua zake zinazohitajika na taifa tukichukua hatua zetu, Tanzania itabaki salama na tutaendelea na uchaguzi mkuu.
wakati Tanzania ikitangaza kusitisha mikusanyiko ya watu, tayari chama kikuu cha upinzani nchini humo kilikuwa kimeshatangaza azma yake ya kuanza kufanya mikutano ya wazi ya kisiasa kwa nchi nzima baada ya shughuli za kisiasa kuyumba kwa takribani miaka 4, ambapo bado chama hicho hakijatoka hadharani na kuweka wazi msimamo wake baada ya katazo la serikali kufanya mikusanyiko. Tayari vyama kadhaa vya kisiasa nchini vimetangaza kusitisha shughuli zao za kisiasa ambazo zinahusisha mkusanyiko wa watu, ikiwemo chama tawala CCM pamoja na chama cha NCCR Mageuzi. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema kuwa nchi hiyo inakabiliwa na changamoto kubwa zaidi tangu vita vya pili vya dunia katika mapambano dhidi ya virusi vya korona, huku viongozi wa mataifa magharibi wakiahidi kutoa takriban dola trilioni 1 kunusuru uchumi unaoyumba kufuatia janga la korona. Zaidi anaeleza Babu Abdallah.
Katika hotuba ya nadra aliyotoa kwa taifa kwa njia ya televisheni, Kansela Angela Merkel amesema kila mtu ana jukumu muhimu la kukabiliana na janga la korona ambalo limesababisha mataifa mengi kufunga miji ili kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo.
Wenn wirklich alle Bürgerinnen und Bürger sie als ihre Aufgabe begreifen.
Hali ilivyo sasa ni mbaya. Tuweni makini na suala hili.
Deswegen lassen Sie mich sagen, seit dem Zweiten Weltkrieg gab es keine Herausforderung an unser Land mehr, bei der es so sehr auf unser gemeinsames solidarisches Handeln ankommt.
Tukiliacha suala la kuunganisha Ujerumani Mashariki na Magharibi au hata vita vya pili vya dunia, hii ni changamoto kubwa ambayo inategemea sana mshikamano wetu.
Mamlaka nchini Ujerumani imeamua kufunga shule na kuzuia mikusanyiko ya umma katika siku za hivi karibuni katika hali ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Hata hivyo, haijaamuru watu kusalia majumbani kama zilivyofanya Ufaransa, Ubelgiji, Italia na Uhispania. Wakati huo huo, nchi za Magharibi zimekubaliana kutoa karibu dola trilioni 1 ili kunusuru uchumi wa dunia, wakati ambapo Italia inaripoti Idadi kubwa ya vifo kila siku kutokana na virusi vya korona. Jana Jumatano, Italia iliripoti karibu vifo 500 kutokana na korona, hiyo ikiwa idadi kubwa zaidi kwa siku moja kwa nchi ambazo zimerekodi maambukizi ya virusi hivyo. Kadhalika, Rais Donald Trump wa Marekani ameagiza hatua mpya za kupambana na janga hilo, huku akijitangaza mwenyewe kuwa rais wa vita kutokana na mlipuko huo. Wakati hali inaendelea kuwa mbaya barani Ulaya na Marekani, nchini China hali ni tofauti. Leo Alhamisi, nchi hiyo ya mashariki mwa Asia haijaripoti maambukizi mapya ya virusi vya korona kwa mara ya kwanza tangu kutokea kwa mlipuko huo mjini Wuhan mnamo Disemba mwaka uliopita. Takriban watu milioni 56 katika mkoa wa Hubei na mji mkuu wake Wuhan walikuwa wamezuiwa kutoka tangu mnamo mwezi Januari, lakini sasa mamlaka imeanza kuondoa vikwazo vya usafiri na kuruhusu watu kuendelea na shughuli zao za kawaida.
Shukran sana Babu Abdallah kwa ripoti hiyo. Tuelekee nchini Rwanda ambapo serikali ya nchi hiyo imetangaza kupiga marufuku safari zote za ndege zinazoingia au kutoka nchini humo kuanzia kesho Ijumaa. Ni wakati nchi hiyo ikitangaza pia ongezeko la watu wengine watatu walioambukizwa virusi vya korona kutoka watu wanane siku ya Jumanne na kufikisha 11 idadi ya watu walioathirika kufikia sasa.
Mikakati hii imekuja wakati ukiendelea na hali ya kukanganya, huku wengi wakijiuliza itakuwaje ikiwa visa vya watu wenye kuambukia ugonjwa huu vitaendelea kupanda. Usiku wa kuamkia leo Alhamisi, wizara ya afya ya Rwanda ilitangaza ongezeko la watu wengine watatu wenye virusi vya korona. Idadi hii imefanya idadi jumla ya watu wenye virusi hivi kufikia 11 waliokwisha gundulika kuwa na virusi hivi vya korona nchini Rwanda. Hii imekwenda sambamba na uamuzi wa serikali ya Rwanda wa kusitisha safari zote za ndege ambazo zinaingia au kutoka Rwanda. Akizungumza mapema leo, waziri wa afya wa Rwanda Dr. Daniel Ngamije amesema
Ubwo rero ntabwo twagumya gufungura imipaka kugira ngo indege zigumye kuza zizana abantu bavuye mu bihugu birimo indwara.
hatuwezi kuendelea kufungua mipaka ili ndege zote ziendelee kuwaleta watu kutoka mataifa yenye ugonjwa huu, na tumegundua kwamba wakati wanakuja wanakuwa hawaonyeshi dalili zozote, lakini baada ya siku chache tukija kung'amua tayari wamekwisha ambukiza watu wengine.
Akenshi bamwe baza badafite n'ibimenyetso, abenshi baza badafite ibimenyetso, ahubwo ugasanga yatangiye no kwanduza abandi bantu.
Hata hivyo, serikali imesema kwamba ndege za mizigo na zile za dharura zenyewe zitaruhusiwa kuingia au kutoka Rwanda. Tayari serikali imetangaza kwamba licha ya kufunga shule, makanisa na baadhi ya sehemu kuna kukutana watu wengi, inatathmini uwezekano wa kuongeza muda wa angalizo hilo, huku hili la kuwazuia watu kutoka nje likitiliwa mkazo. Waziri wa afya amesema kwamba mikakati hii yote ina lengo lake.
Bigamije kwirinda ko
Yote yanalenga kuhakikisha tunazuia watu kutoka nje wasiendelee kuingia hapa. Kama unavyojua, kuanzia mwathirika wa kwanza hadi wa 11 sasa, wengi wao walitoka nje na kuingia Rwanda. Ukitazama huu mwezi wa tatu, kuna watu wengi waliofanya safari Rwanda. Changamoto sasa ni kuwatafuta watu wengine waliokwisha athirika.
n'abanduye n'abandi batarandura.
Wakati huo taarifa zinasema kwamba mikakati mikali imewekwa hasa kwenye maeneo ya mipakani ambako kila anayetoka au kuingia Rwanda anapitia hatua nyingi za ukaguzi mkali. Vilevile, wizara ya afya imetangaza kwamba hali za waathirika zinaendelea vizuri, ingawa hakuna mwandishi wa habari anayeruhusiwa kwenda kuwaona. Silvanos Karemera, DW, Kigali.
Tunapozidi kusonga mbele ni kwamba katika bara la Afrika ambako ugonjwa wa COVID-19 ndio unaanza kushika kasi, nchi nyingi zimetangaza hatua kali za kuzuia kuenea kwa virusi hivyo vya korona, ikiwemo kufunga shule, viwanja vya ndege na kupiga marufuku mikusanyiko ya watu wengi. Wakazi katika baadhi ya nchi hizo wanasema wanadhani hatua hizo za tahadhari zimekwenda mbali kuliko inavyotakiwa. Daniel Gakuba anaarifu zaidi.
Hadi wakati huu maambukizi ya virusi vya korona yamekwisha thibitishwa katika nchi 31 kati ya zipatazo 54 barani Afrika. Nchi yenye idadi kubwa zaidi ya waliovipata virusi hivyo ni Afrika Kusini yenye visa 233, lakini shirika la afya ulimwenguni WHO limeonya kwamba yumkini visa vya maambukizi ambavyo havijasajiliwa vikawa vingi kwa sababu nchi nyingi za bara hilo hazina miundombinu imara ya kuwapima watu. Tayari vifo vitokanavyo na virusi hivyo vya korona vimekwisha ripotiwa katika nchi 13 za Afrika. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amezitolea wito nchi za Kiafrika kuimarisha mipango ya tahadhari ili kuepusha shari zaidi ya virusi hivyo. Katika nchi nyingi zikiwemo Mali, Senegal, Ivory Coast na Afrika Kusini, mikusanyiko ya watu wengi imepigwa marufuku. Huko Sierra Leone ambako bado hakuna kisa hata kimoja cha maambukizi, watu wametakiwa kuepuka mikusanyiko ya watu zaidi ya 100, ingawa masoko yanayowaleta pamoja maelfu ya watu hajajumuishwa katika marufuku hiyo. Mkazi mmoja wa nchi hiyo, Adama Jalo, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba hatua zinazochukuliwa zinatia chumvi kitisho cha virusi vya korona, akisema hata wakati wa mlipuko wa maradhi ya Ebola hawakushuhudia tahadhari kama iliyopo wakati huu. Wasiwasi mwingine uliopo ni kwamba hatua hizo zilizotangazwa kupambana na kuenea kwa virusi vya korona hazitekelezwi ipasavyo. Kwa mfano, nchini Kenya na Afrika Kusini, wanaoendesha usafiri wa mabasi madogo maarufu kama matatu wameamliwa kuwapa wasafiri wao dawa za kuosha mikono yao ili kuua vijidudu, lakini uchunguzi uliofanywa na shirika la habari la Reuters uligundua kuwa ni watu wachache tu walioheshimu maagizo kama hayo. Hata katika kuzuia mikusanyiko, baadhi wanasema hatua hazichukuliwi kwa hali sawa mahali pote. Nchini Senegal, ingawa mikusanyiko ya kidini imekatazwa, hakuna marufuku yoyote iliyotangazwa kuhusiana na sala misikitini.
Shukran sana Daniel Gakuba kwa taarifa hiyo. Wakenya wamekuwa wakishuhudia misururu ya mabadiliko kwa karibu wiki moja sasa, huku serikali ikitangaza kuwa swala la kuwazuia watu majumbani pia ni mojawapo ya mikakati inayozingatiwa katika juhudi za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona nchini. Kwa upande wao, magavana wa kaunti wamependekeza kupelekwa kwa huduma ya upimaji katika kaunti ili kuwawezesha kuwashughulikia wanaoathirika mashinani. Mwandishi wetu Wakio Mbogo anatathmini hali katika ripoti ifuatayo.
Nikitafuta bidhaa ya kukula kwa nyumba, ati bei imeenda juu na hata hiyo sabuni yenyewe haioni. Naona hii mambo ya corona imeleta shida, imeleta changamoto, nashindwa kwenye tunatorokea ni wapi. Hata maisha yetu tumehofia.
Watembee watuletee hizo sabuni, hata kama wataweka wenye wanaweza kutembeza hizo masabuni ama waweke kwa maduka, tutakuwa tumesaidika. Kwa ajili hii kazi tukifungua na watoto tutakufa kama nyumba na watoto.
Katika maduka mengi ya ujumla humu nchini, idadi kubwa ya watu wanaonunua bidhaa kwa wingi imeshuhudiwa. Bidhaa
Wa Ujerumani awahimiza raia kushiriki vita dhidi ya virusi vya korona. Benki Kuu ya Ulaya yatangaza mpango wa dharura kusaidia uchumi unaoonekana kuathiriwa na virusi vya korona. Na Umoja wa Mataifa wasema watu milioni 24 duniani huenda wakapoteza ajira kutokana na athari za COVID-19.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.